Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Naamini kwamba kama kweli wanahitaji haki itendeke na waweze kufikia kwenye mwafaka mzuri, kuna masuala ambayo hata Yanga waliyaomba yasifanyike na hata kwenye utaratibu wa kisheria yapo. Huwa tunasema kwamba lazima hali fulani kwanza ibaki kama ilivyo, lazima ku maintain status quo na baadaye kufanya maamuzi kabla ya lolote kufanyika. Sasa nakumbuka CAS walitoa hiyo tahadhari hata kwa bodi ya ligi na TFF na Simba kwamba jamani, tunaomba basi ndani ya siku 10 mjibu vile vile hii hoja ambayo ni ya msingi sana ambayo Yanga wameileta, wanahitaji mazuio fulani. Na mimi nikasema nadhani moja la msingi ni hiyo dabi yenyewe kutokupangwa mpaka uamuzi uishi. Lakini naamini vile vile bodi ya ligi na TFF itakuwa inasema, itakuwa imejibu, lakini itakuwa imesema ligi inaendelea na ilishapangwa labda mpaka Mei tarehe fulani. Hilo linakuwaje? Na katika maana kwamba CAF lazima ifanye maamuzi mapema, na nikasema hili lazima litakuwa limeamuliwa kwanza kabla ya mambo mengine. Sasa kwa mtazamo wa kisheria na taratibu nyingi nilikuwa nasema hilo huwa linafanyika kwa sababu usipolifanya basi hata yule aliyepeleka rufaa yake au yule ambaye ameomba mambo fulani yaamuliwe inakuwa haina maana, kwa sababu hata kama wanaenda kutafsiri kanuni, lakini kanuni hiyo iliyofanya maamuzi ambayo Yanga haijakubaliana nayo, na katika hayo ni pamoja na mchezo wenyewe usichezwe kwa sababu bodi ilisema itaupangia, na ndio kwa maana nikasema hawa CAS wakasema hizi zinaitwa provisional measures kwamba ni maombi ya mazuio, lakini lazima yafanyiwe maamuzi mapema. Sasa sijajua mpaka sasa hivi, na tumejaribu wengine kufuatilia kama hapo wamejibizana nini na maamuzi yamekuwaje kabla ya kesi ya msingi.
Sawa. Jambo kama hili ambalo limetokea, kama itakuwa ni taarifa ambazo ni za kweli, kucheleweshwa kwa ligi kwa niaba ya Young Africans, endapo kama Young Africans kwenye shtaka hilo watashindwa, TFF inaweza katoa adhabu pia kwa Young Africans kwa kuchelewesha huu mpango wa ligi?
Haiwezi kwa sababu lolote lile, weza ni adhabu, gharama au usumbufu wowote, wanatakiwa hao bodi ya ligi nao waudai kule. Hata Simba usumbufu, gharama zozote wanatakiwa wazidai kule. Kwa hiyo lolote litakaloamuliwa dhidi ya Yanga litakuwa kwa gharama. Kwa hiyo Yanga wameamua kweli kujilipua wakijua kwamba lolote litakalotokea itabidi wabebeshwe na parties hao wengine ambao watakuwa wamesumbuliwa au inaonekana uamuzi haukuwa au malalamiko yao na pengine rufaa yao haikuwa haina merit, lazima gharama zilipwe, kama ambavyo tulisema kwamba hata wale wasuluhishi wanalipwa na sehemu kubwa wewe ambaye umewafanya wasuluhishi wafanye kazi unawalipa. Kuna aina mbili za mambo ya usuluhishi. Ikitokea nyinyi kwenye makubaliano yenu toka mwanzo, hata mikataba mbalimbali kwamba tukivutana tutaenda kwa msuluhishi, kwa hiyo mtagawana gharama. Lakini kwenye hili mmoja ndiye amesema ye kaumia, kapeleka huko, atabebeshwa gharama. Umeona?
Kama ambavyo nimekuambia, kufungua tu ile kesi au kupeleka ile rufaa, Yanga wamelipa Swiss francs 1000. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine, sehemu kubwa Yanga imebidi ijilipue kwa hilo. Na naamini sasa bodi ya ligi TFF watakuwa wamesema huko kuchelewa au pengine hata kukifanya ratiba ikaenda mbele ya ligi, wanaweza wakasema hizo ni gharama ambazo klabu ya Yanga itabidi iziingie. Ingawa nasema kwamba ile nayo ni sehemu ya usuluhishi. Wakati fulani msuluhishi anasema hebu hili na hili kila mtu abebe, kwa sababu lengo letu mpira uende vizuri. Kwa hiyo nayo ni sehemu ya usuluhishi, hiyo nayo inaangaliwa, lakini kuna gharama nyingi sana za msingi ambazo klabu ya Yanga itabidi izibebe, na ikitokea Yanga vile vile akafanikiwa kwenye hoja zake, kuna maelekezo ambayo yatatolewa na CAS, ina maana bodi ya ligi, Simba na wengine wataingia kwenye gharama. Yeah.
Mm?
Ndio hivyo hali ndio inaweza ikatokea.
Simba anaingia kwenye gharama kivipi?
Kwanza hata hiyo tu kwamba sasa hivi ameajiri wanasheria, mawakili na ameingia kwenye gharama. Umeona eh? Hiyo tu kwamba sasa hivi na yeye kukubali kwamba sasa lazima aingie kwenye hiyo kesi, ameingia gharama. Na ndio kwa maana hata kaa kimya lazima atazungumzia hizo gharama. Ndio kwa maana tunasema CAS itabidi vile vile ifanye ufafanuzi wa hizo gharama.
Kwa hiyo hapa Yanga wajipange endapo kama watashindwa.
Unaona? Hakika hilo ni dhahiri, hilo ni dhahiri kabisa, ni dhahiri. Hata kama watanyamaza kimya, tutakaa kimya, watasema, lakini naamini baada ya ule uamuzi pande nyingi ambazo zilikuwa zikinyamaza zitasema, na hata baada ya kutoa taarifa. Tusubiri, kuna bomu litatokea tu kubwa.
Eh?
Kubwa tu litatokea bomu kubwa kwenye hii issue.
Eh?
Huweza kwa manufaa ya Yanga au kwa manufaa ya mpira wetu, lakini vile vile hata kwa manufaa ya mpira wa duniani, kwa sababu pale vile vile unaweza kukuta, nilisema unatengeneza kitu ambacho pengine hakijawahi kutokea. Ligi au mchezo kujadiliwa kwenye level ile ya juu kabisa. Unaona? Unaweza ukatolewa uamuzi hapo na maelekezo. Vile vile hata kanuni zenyewe kama zina walakini, unaweza kukuta CAF ikazielezea kwamba ziwekwe sawa, kuwe na utaratibu mzuri.
Basi sawa.
Kama kuna uzembe uzembe ulitokea au kuwa sawa, na inaweza ikaelezwa.
Basi sawa
Mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu kitatusaidia.
Kuna bomu sawa. Basi nikushukuru sana wakili msomi.
Nakushukuru sana, nakushukuru bwana. Karibu bwana, nipo namalizia Pasaka yangu Mbinga, Songea, Umatengo.
Ah.
Haya bwana.
Sawa sawa wakili.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.